Tumeweza kufanya upasuaji wa watoto kadhaa katika wiki hii. Watoto ambao walikuwa na matatizo mbalimbali, matatizo ya matundu kwenye moyo, wengine walikuwa na njia za kupeleka damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu ambazo zilikuwa zimeziba. Wengine pia walizaliwa ambapo wanakosekana baadhi ya vyumba vya moyo, tukahitaji kuwatengenezea njia mbadala ya damu kuweza kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Sasa hili lilikuwa ni ombi la wenzetu ambao ndio kwanza wameanza tu programu yao hii ya upasuaji wa moyo na matibabu ya moyo kwa watoto. Na sisi ukiangalia taasisi yetu pale Tanzania tayari tumepiga hatua muda mrefu. Ni taasisi ambayo tokea imetengenezwa kama taasisi ya Jakaya zaidi ya miaka 10 sasa, na kabla ya miaka 10 hapo tayari tulikuwa kuna miaka mingine 7 ya upasuaji wa moyo kwa kutumia wazawa. Tungeweza tukawa tunawachukua madaktari hawa na kuwaleta kule kwetu Tanzania kuwafundisha, lakini pia ni vizuri zaidi wao wakiwa wanafanya kazi katika mazingira yao. Kwa hiyo tunakuwa tu sio kwamba tunawafundisha katika zile skills ambazo wanahitaji kupata, ila pia kuweza kuwasaidia kutatua changamoto chache chache ambazo wanazipata katika mazingira yao, kwa sababu changamoto walizonazo ni sawa sana ambazo sisi tulikuwa nazo miaka 10, 15 iliyopita. Kazi hii tumeifanya tukishirikiana na shirika la Save a Child's Heart kutoka Israeli, Jakaya Kikwete Cardiac Institute na Zambia National Heart Hospital. Na uhusiano wetu tunategemea utaendelea kudumu kwa miaka mingi ijayo, wakiwa kama majirani wetu na sisi tukiwa majirani wema, tufanya kazi pamoja kuweza kuwasaidia watoto. Jinsi na sisi pia tunavyokuwa tunawafundisha, na pia sisi tunajifunza zaidi na tunajijengea pia uwezo, na wao pia tunakuwa tunawajengea uwezo. Tunaona pia mazingira ya wenzetu ya kikazi, na sisi tu ambao tunakuwa na experience ya kutosha zaidi, basi tunakuwa tunabadilishana hivyo, na ndivyo ambavyo ni maisha ya ujirani mwema. Wanatusaidia, tunawasaidia, tunashirikiana na sisi wa Kiafrika, lakini pia tunashirikiana na hawa kutoka nje kama kutoka Israeli kuweza kuwapa watoto nafasi ya kuishi bora kama wengine duniani. Na watoto ambao tumewafanyia upasuaji mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu wote wanaendelea vizuri. Kuna aina ya operation ambayo walikuwa wameshatuomba tokea mwanzoni kwamba tukija wakati tunafanya maandalizi kwamba wangeomba tuwafundishe aina mbili fulani ya operation. Kwa hiyo katika hao tuliowafanyia kuna ambao tulifanya aina za kawaida, lakini tunashukuru Mungu hizo aina mbili ambazo nao walikuwa wanataka kujifunza katika moja ya hatua yao ya kukua, wote pia tumeweza kuwafanyia na wote wanaendelea vizuri. Mmoja wapo ni aina ya upasuaji ambayo inaenda kumlinda mtoto mapafu yake. Kwa hiyo upasuaji huu ni upasuaji ambao tunafanya kama mtoto ni mdogo sana na hawezi kufanyiwa upasuaji wote mkubwa kukamilisha iende salama, kwa sababu unakuta mtoto labda ni mdogo sana na ana labda umri mdogo, amezaliwa hivi karibuni, unaweza ukamfanyia kama kwa hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kulinda mapafu ili asiharibike, alafu unampa nafasi mtoto kukua mpaka baada ya kishakuwa mkubwa, amefika miaka 3 4, sasa ukamfanyia yule mkubwa akiwa na nguvu ya kuweza kustahimili. Kwa hiyo aina hiyo ya kwanza, hiyo hatua ya kwanza walikuwa hawajai kufanya, wakaomba tuweze kuwasaidia. Upasuaji wa pili ni upasuaji wa kutengeneza njia mbadala ya damu ambayo itakuwa irudi kwenye upande wa kulia wa moyo alafu isukumwe iende kwenye mapafu. Sasa huu tunaofanya katika watoto ambao upande wa kulia wa moyo haukuweza kujitengeneza ukakamilika. Kwa hiyo unakuta nafasi ya mtoto kuwa na vyumba vinne vya moyo ana vitatu tu. Kwa hiyo unajikuta sasa damu ambayo ni chafu na safi zinachanganyika ndani ya moyo. Sasa kuna njia jinsi ya kufanya upasuaji ambao unaanza kuzitenganisha, na huu ni upasuaji ambao unafanyika kwa hatua. Unafanya hatua ya kwanza, unatenganisha nusu ya chafu iende moja kwa moja kwenye mapafu kupata oksijeni, alafu kabla mtoto hajafika umri wa miaka 4 5, unakuja unakamilisha hatua ya pili, ile nusu nyingine iliyobaki nayo unaipeleka kwenye. Na ni aina ya operation ambayo inahitaji umakini mkubwa, kwa sababu ile damu sasa kwenda kwenye mapafu itakuwa inaenda bila kusukumwa na moyo, kwa sababu upande wake ule wa kulia wa moyo haufanyi kazi na hautakao ufanye kazi.
Na tunaamini kwamba baada pia sisi kuondoka, wao pia wataendelea na kuwafanyia upasuaji wale ambao tayari walikuwa wanajua jinsi ya kufanya upasuaji, lakini na hawa ambao aina ya upasuaji huu ambao ni wa juu kidogo ambao pia tumewafundisha kwa watoto wachache ambao tumewafanyia wiki hii, ambao tulifanya kesi ambayo kwanza tulifanya sisi wakawa wanatuangalia, alafu nyingine wao wakafanya, tukawa tunawasaidia, na tunategemea kwamba wiki ijayo wanaweza wakaendelea wao wenyewe pia na kuwasaidia watoto wengi zaidi.
The ultimate goal for these surgeries is to restore the health of the children so that they can be back into good health, they can go back into school, they can be able to lead normal, happy lives. And other objectives of this camp is that as a team at the National Heart Hospital, we further our skills through this collaboration with our partners. So there is the bigger goal as well as our smaller goals within the camp. We've operated on, I think, 2 patients with tetralogy of Fallot. But there was one that, the first one that I did, diagnosis was tetralogy of Fallot, but then the finding was totally amazing, like something that is unbelievable, how life could be sustained by what was just a pinpoint opening where blood was passing. And so this is a child who was blue, was always having spells on the ward, could not leave the ward because of the same condition. After the operation, the child is still in ICU, but the mother is surprised that the child now is pink. She feels like we've given her a different child altogether, just because of the improved blood flow. The child who was appearing dark is no longer dark, is now pink. And the child now is doing very fine. So that's an example of a unique, something that is unique. But one thing is that with this collaboration, there's that exchange of knowledge, exchange of experiences. Our friends have been doing these things for quite a longer period than us, and so they are sharing their experience with us. That is something that is team building and something that we are appreciative.
It actually makes us feel very happy to know that our boy will have a brighter future and continue his dream, because he's a very intelligent boy. So to know that there is hope for him to get better, get back on his feet, start school, and just a normal life as a kid gives us so much hope and joy and happiness. I think all we can say is thank you to the people that are coming from all over the world around Zambia just to come and help us here, knowing that we, at least as for now, we do have facilities that are helping with kids that have condition like him. So to have people who are coming to impart knowledge in the people that are already here, it's really a good thing that's happening.